Wito huo umetolewa na Afisa Maadili Mkuu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda ya Kaskazini, Adam Kuhanda, wakati wa ziara yake ya kutembelea klabu za maadili kwenye shule tano za msingi na sekondari za wilayani Babati mkoani Manyara vilivyoanzishwa na sekretarieti hiyo.
Kwa sababu watoto hawa wanatoka kwenye jamii. Hasa unakuta jamii inahamasisha ndoa za utotoni, inamwambia ukienda darasani andika vibaya vibaya ili ufeli, sisi tupate ng'ombe tukuozeshe. Kwa hiyo kuna baadhi ya mila na desturi za kwenye jamii yetu lazima wananchi wabadilike ili kunusuru kizazi hiki ambacho ndio cha viongozi tunaowategemea.
Katika mkoa wa Manyara, vilabu vya maadili vimeanzishwa katika shule 30 za msingi na sekondari katika wilaya za Babati na Hanang', ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kukuza maadili kwa watoto na vijana. Na hapa walimu wanakiri vilivyo na mchango mkubwa kwa kujenga vijana kimaadili na kizalendo.
Kabla ya klabu hii watoto walikuwa na hali ngumu za kinidhamu, walimu tunapata shida, lakini klabu hii imekuwa mkombozi kwa sababu wana desturi ya kukutana angalau kwa wiki mara moja kujadili mambo yao, mambo gani machafu, maadili gani ambayo wanatakiwa wayafuate wao kama watoto, maadili gani ambayo wanatakiwa wasiyafuate wao kama watoto, wawapo mashuleni na wawapo manyumbani.
Wanafunzi wengi wameweza kuwahi shuleni kwa wakati, wakaweza kukaa darasani na kujifunza ipasavyo. Kwa mwaka jana tumeweza kufaulisha kwa darasa la 4 kwa 100%. Wanafunzi wote walifanikiwa kuingia darasa la 5.
Vitu hivi hatujifunzi tu kama kujibu mitihani, tunajifunza, tunavipractice kwenye real life. Yani ni vitu ambavyo tunafanya kama tunasema heshima, walimu wanatusisitiza tuwe na heshima kweli. So tunajibu, tunajua kwamba jibu ni heshima, hapana. Kama ni utii, tunazifanya kwenye real life.
Klabu ya maadili inatusaidia, tunapata elimu, tunapata mazingira masafi na hewa safi.
Vilabu hivi vya maadili shuleni pia hufundishwa shughuli za upandaji miti, utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji.
Mimi nashukuru kasi inaenda inazidi kuwa juu kwa sababu walipoanzisha tu walipanda miti na tulipotembelea ile miti imekuwa na hali nzuri na wanaendelea kupanda.
Nashukuru kwa sababu umetuletea programu ambayo ni muhimu kwa ajili ya kizazi na vizazi vinavyokuja. Awali ya yote ni kwa ajili ya kuwapa misingi wanafunzi wetu kuanzia level ya msingi, kwa maana shule za msingi na mpaka sekondari na hata baadaye kwenye vyuo, kwamba swala la maadili ni muhimu katika uongozi wa umma.
Joseph Bura, TBC, Manyara.